Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Mimi ni Zawadi Machibya. Leo ni JUMANNE, Novemba 9, 2021. Ujumbe wa leo unasema tiketi kwa ulimwengu wote. Neno letu la msingi linatoka katika Mathayo 28 mstari wa 19, nalo linasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo kamwe hakutupa maagizo ya kawaida. Maagizo yake yalikuja na nguvu ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kamwe huhitaji kuwa na wasiwasi kama una uwezo wa kuyatekeleza maagizo yake au la. Uwezo umekuja na maagizo. Fikiria kuhusu wanafunzi wake. Awali hawakuwa hata wanaruhusiwa kwenda Samaria, lakini kisha Yesu akawaagiza kuenenda na kuwafanya mataifa yote wanafunzi. Hili linatakiwa kukupa hisia na mtazamo mkubwa wewe. Maagizo ya Yesu hayakuishia kwa wale mitume 12 peke yake, yalikuwa kwa ajili yetu sote tunaomwamini yeye. Ametuagiza kuufikia ulimwengu wote. Hiyo ina maana kwamba hatufungwi na mipaka. Kiwango cha kuwafikia wengine na kuwa na matokeo ya mafanikio yetu kupitia Injili hakina kikomo. Tunatakiwa kulichukua neno lake hata miisho ya dunia, tukiwafundisha mataifa yote kuwa wanafunzi wa njia ya haki. Kuwafundisha mataifa yote kunamaanisha kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Ametupa sisi tiketi ya kwenda ulimwenguni kote, kisha akatupa mamlaka ya kuweza kulikamilisha hilo kwa mafanikio. Lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Ulimwengu ni parokia yetu. Tumepewa dunia yote kuijaza kwa ufahamu na elimu ya Kristo. Tumetumwa, tuko kazini, wamisheni kuwaokoa na kuwahifadhi maisha. Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Rejea Yohana sura ya 20 mstari wa 21. Ni agizo la ajabu kuu hili. Tumepewa na Yesu kazi ya umisheni, umishonari, kama Baba alivyomtuma yeye. Hebu hamasishwa na maagizo yake na badilisha ulimwengu wako. Fikiria kuhusu ukweli kwamba ametuamini sisi vya kutosha na kutupa mataifa yote ya ulimwengu huu mikononi mwetu ili kwamba tuwabariki kwa Injili. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 26, nayo inasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Lakini katika Mathayo sura 24 mstari wa 14 alisema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anatutegemea sisi kuhakikisha hilo linatokea, kuuambia ulimwengu wote habari za nguvu yake inayookoa. Hebu tulichukulie hili kwa umuhimu wake na kuwaleta wengine kwa Yesu kila siku. Maungamo. Nimetiwa nguvu kwa uwezo wa Roho wa Mungu katika utu wangu wa ndani, kwa ujasiri kuwafikia ambao hawajafikiwa na kufanya siri za ufalme zifahamike kwao. Ninakwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu leo, nikitangaza Injili, kuwatoa wanaume na wanawake gizani na kuwaingiza katika utukufu wa uhuru wa wana wa Mungu. Kuna mavuno makubwa ya nafsi za watu, huku neema kubwa ya wokovu ikimiminwa duniani katika jina la Yesu.
Amen. Masomo zaidi tunapata kutoka Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19. Neno linasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Na pia katika Danieli 12 mstari wa 3 neno linasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na pia katika Marko 16 mstari wa 15 hadi 16 neno linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.